Kwa sababu siku moja nilikuwa nimestaki kwenda shule. Automatically kama mtu ambaye hataki kwenda shule lazima aumwe. So mimi nikaumwa. Asubuhi nimeamka kama kawa naumwa, na kama unavyojua mgonjwa anatakiwa ale vyakula vizuri. Kama kawaida mama akaagiza jikoni. Dada nani? Pikeni wali, my favorite food. Ila sasa mama tena akatoa oda nyingine. Pikeni na uji. Uji tena wa nini? Alafu huo uji wekeni chumvi, msiweke sukari. Chumvi ya nini? Mgonjwa hatakiwi kula vyakula vigumu. Nikasema usinitanie. Nyumbani kwetu ipo hivi. Mfano ukipika wali Jumapili, kupata tena wali mpaka Jumapili. Nikasema huu wali naweza nikaukosa kwa masuala ya kijinga. Nikavaa nguo, nikaenda, nikaoga fresh, nikaenda shule. Yaani hapo namwambia indirect mama kwamba oh, mama sikia, mimi naenda shule, huu wali ni ukute. Hivi nikaenda shule nikarudi, huwezi amini, nikakuta ugali na dagaa. Hiyo ni child abuse. Hivi mtoto wako wa kumlea kweli unaweza kumfanyia vitu kama hivyo? Nikawa naongea na blaza yangu kwenye simu, blaza sikia, yani mimi mwanangu, mimi nakuchana. Mimi mfano nimeenda mbinguni mwanangu ile pa, afu nikamwona mama huyo hapa, mwanangu mimi natoka.